Vodacom, kazi ni kwako.
Kwenye countdown ya Amplifier leo nataka tupate ufafanuzi. Unajua wengine huwa hatuamini sana tukiona maandishi au kitu kimeandikwa kwenye gazeti, hatuna imani sana mpaka labda tusikie kwa sauti uthibitisho. Hii ndo countdown yenyewe ya Amplifier. Niko na Dr. Isaac Maro sasa hivi. Teknolojia inatuwezesha kukutana au kuungana. Yeye yuko Japan, mimi niko Tanzania.
Mambo vipi?
Dr. Isaac, kuna issue ya ilisambaa sana kwenye social media kwamba wanawake wenye maumbile makubwa, wenye hips kubwa, wanatoa ama wanaweza kuzaa, wana asilimia kubwa ya kuzaa watoto wenye akili. Tuachie hii.
Bwana, nimeisikia. Naona kwenye social media, magazeti, millardayo.com kote huko. Habari hii imeshika hatamu kweli kweli. Ni jambo kubwa kusema kweli, na nadhani tuna haki ya kulizungumzia kwa sababu sisi kama Waafrika hivi vitu tunavipenda sana kwa sababu ndio tumebarikiwa tena. Ndio. Lakini matokeo haya si mara ya kwanza yametoka na si mapya. Matokeo haya yalianza kutangazwa kuanzia mwaka 2014 mwishoni, mwaka 2015 tukazungumzia sana. Sisi ambao tupo kwenye ulimwengu wa tafiti pamoja na sayansi tumekuwa tuna majadiliano marefu sana kuhusu matokeo haya. Huu ni utafiti mkubwa sana ulifanywa na chuo kikuu cha Oxford ambacho kinaheshimika sana mwaka 2010, na haya ni moja ya matokeo ambayo waliyapata. Sasa ulimwengu wa tafiti umekuwa unabishana kama inawezekana kwamba kweli kwa kuna uhusiano au hakuna uhusiano kati ya maumbile makubwa na akili za watoto. Sasa hapa bado hatujajua mpaka sasa hivi, lakini ukweli ni kwamba tafiti nyingine ambazo zimefanyika nyuma kabla ya hapo katika vyuo vikuu mbalimbali, chuo kikuu cha Pittsburgh Marekani na vyuo vingine viliwahi kuonyesha kwamba inawezekana kuna uhusiano kati ya maumbile ya mama na akili za mtoto. Na wakawa wanasema kwamba wamama kidogo ambao wamejaajaa kidogo, maumbile ya chini huku, yani hips pamoja na makalio, wana uwezo mkubwa au uwezekano mkubwa wa kupata watoto wenye akili zaidi. Na hii inatokana na ukweli wa kisayansi kwamba tunajua unapokula vyakula vya mafuta, ndio maana tunasema ule vyakula kidogo, tunajua vyakula aina ya mafuta huwa vinahifadhiwa mwilini, na kwenye mafuta tunajua kuna mafuta aina mbili, kuna mafuta mabaya, kuna mafuta mazuri. Kwenye vitu vinavyoitwa fatty acids pamoja na lehemu. Tunazungumzia kila siku bwana cholesterol, kuna cholesterol mbaya na cholesterol nzuri. Sasa kwenye mafuta kuna aina ya mafuta ambayo ni mazuri yanaitwaga omega 3. Hii ni fatty acids ambazo ni nzuri na zinahitajika sana kwenye utengenezaji wa ubongo na kwenye utengenezaji wa mfumo wa fahamu. Sasa hapa ndo tunapokuja kwenye kwa nini matokeo haya inawezekana ni mazuri na ni ya kweli. Tunajua kwamba mwili wa mwanadamu huwa unapohifadhi mafuta aina ya omega 3, yani fatty acids za omega 3 ambayo ni mafuta mazuri, huwa yanahifadhiwa chini ya kiuno, yani kwenye mahips na kwenye makalio. Kwa wote wanaume na wanawake wote. Kama mwanaume ana mahips basi atakuwa na hizo omega 3, atakuwa ana omega 3 nyingi kwenye mahips. Sasa mtoto aliye tumboni kwa mama tunajua kwamba anategemea virutubisho vyake avipate kutoka kwa mama. Kwa hiyo kama mama anahifadhi ya kutosha ya omega 3, maanake ni kwamba mtoto atapata hiyo omega 3 kwa wingi, kwa hiyo ubongo wake utatengenezwa vizuri zaidi kuliko yule ambaye anahifadhi kidogo. Kwa hiyo hapa ndo tunapokuja kwamba inawezekana haya matokeo yakawa yana ukweli. Kwa sababu gani? Mama ambaye ana hifadhi kubwa ya omega 3, ambaye kwa urahisi zaidi ni yule ambaye ana hips pamoja na makalio makubwa, maanake ni kwamba virutubisho hivi ni rahisi sana kwenda kwa mtoto, na hivyo akili ya ubongo wa mtoto ukajengwa vizuri kabisa na usiwe na mapungufu yoyote. Lakini pia hata maziwa ya mtoto baada ya kuzaliwa, tunajua kwamba maziwa yale ambayo anakunywa kutoka kwa mama yake yametengenezwa na virutubisho vinavyopatikana kwenye mwili wa mama yake. Kwa hiyo kama mama huyu ana hifadhi kubwa ya virutubisho fulani fulani, maana ni kwamba hata mtoto atavipata hivi virutubisho na vitamfanya afanikiwe kuwa na kiasi kikubwa cha virutubisho hivi kwenye mwili wake. Kwa hiyo kama mama ana hifadhi kubwa ya mafuta ya omega 3, maana ni kwamba kama mtoto huyu atanyonya maziwa ya mama yake, maana yake atapata kiasi kikubwa cha omega 3. Kwa hiyo hata tunategemea kwamba afya yake Ya akili, yani inapokuja kwenye mfumo wa fahamu na ubongo, itakuwa ni bora zaidi ukilinganisha na yule ambaye amekosa kiasi cha kutosha cha omega 3. Sasa hapa tunaposema kwamba inawezekana matokeo haya yakawa ni kweli kabisa, sema tunachojaribu kusema ni kwamba kidogo tuwe na tahadhari, kwa sababu bado tafiti zinaendelea kuangalia ukweli wa tafiti hizi. Umeona? Lakini pia hapa tunazungumzia wale ambao wana maumbile haya kwa kuzaliwa nayo, yani wamerithi, sio wale ambao wamefanya maplastic surgery, sio wale waliotumia madawa. Hii hapana. Hapa tunazungumzia wale ambao wamerithi na ndio walivyo wao kama walivyokuwa mama zao na wazazi wao waliotangulia, na hii maana yake ni kwamba wanakuwa wanahifadhi hii naturally kabisa na wana uwezo wa kuwa na kiasi kikubwa cha omega 3.